Basi wakati huu naomba msogeze hicho kiti tuweze kuangalia neno la Mungu kwa ufupi, ili tuweze kuendelea na shughuli nyingine. Naona hali ya hewa ya leo imekaa na imekuwa ni ya mvua mvua. Sasa inaweza kwa sisi ambao tunakaa mabondeni, mvua zinaweza zikasababisha maji yakajaa, tukashindwa kupita na kadhalika. Ndio maana nikasema tuwahi, kwa sababu niliona hali ya hewa sijaielewa. Kwa hiyo tukiwahi tunaweza kwenda majumbani mwetu na kufanya riski ya mali zetu na vitu vyetu. Baba, kwa jina la Yesu Mungu ninasema asante e Bwana kwa ajili ya wakati huu na wasaa huu ambao tunakwenda kujifunza neno la Mungu. Ninaomba neno lako walijue, walishike, na mimi nilijue, nilishike, ili liweze kutusaidia. Kwa kweli safari hii Mungu inahitaji ujasiri, ujasiri wa moyo, ujasiri wa akili na mawazo, ili kuweza kufanya sawasawa na neno lako, kutenda sawasawa na maandiko yako Jehova. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Kwa jina la Yesu tunakuhimidi, tunakutukuza kwa ajili ya ukuu wako. Sasa onekana Mungu aliye hai, onekana wakati huu sasa, onekana na wakati wa majira haya, kwa jina la Yesu ninakuhimidi Bwana. Asante kwa maana wewe ni mfalme wa wafalme, kwa jina la Yesu. Amen. Tuangalie Injili, tuangalie Injili iliyoandikwa na mtume mishonari Yohana, ambaye alishuhudia matendo makuu ya Mungu, akaandika Injili iliyomwelezea Yesu kuzaliwa kwake, kufanya kwake kazi, kufa kwake, kuzikwa kwake pamoja na kufufuka kwake. Yesu alieleza kwenye kitabu cha Injili. Watumishi au wanafunzi sio wote, lakini wale wachache waliokuwa na maarifa ya kuandika waliandika kile walichokiona. Na mimi leo nataka tusome kile tulichokiona. Tunachokisoma kimeandikwa zaidi ya miaka au kimeshuhudiwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Mpaka sasa tuko 2020. Maana yake miaka 2000 iliyopita tumeshuhudia habari njema. Walishuhudia matendo makuu ya Mungu, walishuhudia mambo kadha wa kadha na kadhalika kwa ajili ya Kristo, wakaandika. Tunasoma leo. Nataka tujifunze habari ya ufufuo, ufufuo wa Yesu, kwamba Yesu alifufuka. Sasa nataka tujifunze kwa sababu ziko imani mbalimbali zinazoamini habari ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Ziko imani haziamini kwamba Yesu alifufuka. Ziko imani haziamini kabisa, lakini Yesu alikufa na akafufuka. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 19 kuanzia mstari wa 38. Hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, kwenye mabano, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, kafunga mabano, alimwomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu, na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemo naye, kwenye mabano, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, funga mabano, akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata ratili 100. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu. Hata siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado.
Sikiliza, historia inasema Yesu baada ya kuteseka na ule msalaba waliombebesha Wayahudi na kwenda kumsulubu msalabani, ilifika hali ambayo Yesu alikata roho. Kibibilia Yesu alikata roho saa 6 mchana. Haleluya. Saa 6 mchana. Hivi ni saa 6 au saa 9? Ni saa 6, sio? Saa 6, saa 9. Wasomaji wazuri. Saa 9. Saa 9 Yesu alikata roho. Sasa Yesu baada ya kukata roho saa 9, mwili wake uliachwa pale msalabani. Wanafunzi hawakuweza kutetea mwili wa Yesu kwa sababu wote walikuwa wanaogopa, wametawaliwa na roho za hofu. Alianza Petro kumkana Yesu mara 3 kwa sababu ya kuogopa, na wanafunzi waliogopa kwenda kuuchukua mwili kuhifadhi. Baada ya kuona Yesu amekata roho, walitawanyika, waliondoka, walimwacha Yesu msalabani, mwili wake ulibaki msalabani. Lakini kuna mwanafunzi mwingine ambaye ni wa Yesu alienda kwa Pilato kuongea naye, kuomba, tunaomba mwili wa Yesu tukauzike, kwa sababu utaratibu zetu Wayahudi tunapo au mtu anapokufa ndugu au jamaa au rafiki huwa tunazika. Lakini uzikaji wa zamani ulikuwa si ule wa kuchimba shimo ardhini, ulikuwa ni wa kuwahifadhi watu kwenye mapango. Ndio maana umesikia Biblia imetaja neno pango, afu imeainisha kwamba hilo pango ndio kaburi. Haleluya. Kwa hiyo pango lile ulikuwa unaliandaa wewe mwenyewe kwamba jamani, mimi pango langu na watoto wangu liko katika shamba fulani, nitakapokufa naomba mkanizike kule. Na hata katika Tanzania au miaka hiyo kabla ya kuitwa Tanzania, watu walikuwa wanazikana kwenye maeneo yao. Ndio maana kuna kitu kinaitwa makaburi ya ukoo. Yaani ukoo wako ulikuwa una mahali fulani pa kuzikia. Sio sasa watu wanachanganyika kwamba hapa unakuta hapa kazikwa Ashura, hapa sijui kazikwa Hamisi, huko si kazikwa Joni. Watu wamechanganyika, hawaangalii tena. Lakini zamani walikuwa wanazika kwenye makaburi ya ukoo. Kwa hiyo mtu akifa anapelekwa kwenye kaburi la ukoo, ambao huu ukoo unakuwa kama shamba, unatenga lile shamba kwa ajili ya kuzika kule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana baadaye ikazaliwa ibada za makaburi, kwa sababu wale ni wazee wa ukoo waliowatangulia ninyi enzi na enzi, wakazikwa pale. Kwa hiyo wewe ukikua unaelezwa babu yako fulani kaburi lake ili hapa, babu yako fulani kaburi lake ili hapa, huyu alikuwa na wasifa fulani, huyu alikuwa na wanawake kadhaa, huyu tabia yake ilikuwa ni hii. Unaelezwa pale kwenye lile kaburi. Kwa hiyo wanafunzi walienda kuomba mwili wa Yesu kulingana na desturi. Biblia imetamka neno desturi. Desturi manake ni kanuni. Haleluya. Maana kuna mila na desturi. Desturi ni kanuni. Kanuni zilizozoeleka ndio tunaita desturi. Mila ni taratibu. Taratibu ambazo zinakuwa zimepangwa zinaweza kurekebishwa, lakini desturi haiwezi kurekebishwa. Desturi ndio mfumo, yani hiyo ndio mfumo. Haleluya. Kwa hiyo kulingana na desturi ya Wayahudi, mfumo wa Kiyahudi, kuzika ni kwenye mapango. Huwezi kubadilisha ukazika kichakani, huwezi kubadilisha ukazika wapi. Pamoja na kwamba sasa hivi kwa sababu ya dunia kuendelea na maeneo mengine watu wanazika kwa namna tofauti tofauti. Sasa Yesu mwili wake ulikuwa pale msalabani. Ulipokuwa pale msalabani, yule mwanafunzi alienda kutoa mwili wake pale msalabani, akauvalisha sanda, maanake akauosha, akauvalisha na sanda. Wanafunzi wake kila mmoja alikuwa sehemu yake amekimbia, akijua kwamba Yesu pamoja na maneno yake, pamoja na kazi zake, Yesu amekufa.
Na ulimwengu ukathibitisha kwamba Yesu kweli amekufa. Haleluya! Lakini ilikuwa kidogo ni swala la kujiuliza, mtu ambaye aliweza kufufua watu wengine waliokufa, inakuwaje yeye anapokufa? Kwa hiyo alipokufa Yesu, wanafunzi walihuzunika. Wako ambao walimpenda sana walihuzunika, na wengine wakaenda kuutoa mwili wake wakaenda kuuweka pangoni. Haleluya! Na lile pango likasukumiwa jiwe kwenye mlango au mdomo wa lile pango, jiwe likaenda likaziba lile pango, kukata mawasiliano ya ndani na ya nje. Haleluya! Baadaye wakaondoka. Anaeleza kuanzia sura ya 20 mstari wa kwanza, anasema hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akamwambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, ikawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwazongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia, naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Mstari wa 11. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi, nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalilia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye akiisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, kwa mabano, yaani mwalimu wangu, funga mabano. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapata kwenda kwa Baba, lakini